Wa Millennium Group Mama Tunu Pinda, wakina mama wa Millennium Group, walimu mliopo hapa, waandishi wa habari na watoto wetu wanafunzi ambao tumekuja kwa ajili yao. Habari za asubuhi.
Salama.
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu kwa akina mama wa Millennium kwa kufanya huu mradi hapa kuja kukarabati hili jengo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wa kike kwa ajili ya kutimiza kwa kutekeleza mambo ya hedhi salama kwa watoto wetu wa kike. Nimefurahi sana kuona hili jengo, bahati nzuri nimepita huko ndani, nimeliona. Ni jengo zuri. Naamini itawasaidia watoto wetu wa kike kwa ajili ya kujihifadhi pale wanapoona sasa hali imekuwa mbaya na kuendelea vizuri na vipindi madarasani. Napenda pia nimshukuru mama yetu Mama Selina ambaye amejitoa kwa kupitia kipato chake kutusaidia kuleta hizi taulo za watoto wa kike, na kadiri alivyoeleza ameeleza kwamba ameshasaidia shule nyingi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mama, mimi nakushukuru sana, naomba uendelee na moyo huo. Na bahati nzuri umeahidi utaendelea kuleta hapa shuleni. Kwa kufanya hivyo tunapenda tukushukuru na naamini kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu wataendelea kujihifadhi vizuri siku zote na kupata ari ya kusoma madarasani na kupunguza ile hali ya utoro kwa ajili ya tatizo la kiafya linapowakuta katika siku zao za hedhi.
Labda nini wito?
Kwa kitendo alichofanya Mama Selina, naomba nitoe wito kwa wadau wengine wote, kwa wadau wote, kwa mashirika binafsi ambao wanaweza kujitoa kusaidia watoto kama anavyosaidia huyu mama, waendelee kutusaidia. Wanaweza kuja mashuleni wakaangalia mazingira yalivyo, wakaona vyumba vilivyo, wakaweza kupata chumba wakafanya ukarabati kama tulivyofanya sisi, lakini pia wanaweza wakajenga hata chumba kikubwa zaidi kwa kuweza kuwasaidia hawa watoto ili waendelee kuhudhuria masomo kama kawaida na kujihifadhi kama inavyotakiwa.
Wakiwa na asasi yao ya Millennium kwa moyo wao mzuri wa kujali watoto wetu, binti zetu ambao wapo katika shule zetu. Hili ni jambo ambalo tulikuwa hatuliangalii katika siku za nyuma kwamba lina umuhimu wake, lakini wao wameliona na wamekwenda hatua kubwa zaidi, wamekarabati vyoo kwa ajili ya watoto wa kike na kuviwekea mahitaji muhimu kwa ajili ya kuwasaidia katika kipindi ambacho ni muhimu katika maisha yao. Tunapenda kutoa wito kwamba watu wengine nao waunge mkono juhudi hizi ili shule zetu ziwe zinasaidia kuwapa watoto huduma kama hizo. Tunamshukuru sana Mama Selina kwa juhudi zake na kuweza kutoa taulo maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Huu ni moyo wa utu na ndio moyo wa Utanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawashukuru sana na karibuni sana, na ninafurahi kwamba wana mpango wa kufanya hivyo katika shule zote za wilaya ya Temeke. Kwa kweli itakuwa ni jambo kubwa la kuigwa katika taifa letu lote. Asanteni sana.
Tukio lililofanyika leo ambalo limefanywa na mama zetu hasa wale wa mama wa sema Ladies of New Millennium kwa kuwaletea watoto wetu wa shule ya msingi Mtoni wasichana taulo. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo litawasaidia sana watoto wetu hasa wa kike kupunguza utoro, kwa sababu hapo nyuma utoro ulikuwa unachangiwa sana na tatizo hili la watoto wa kike hasa wanapofikia ule wakati wa hedhi. Kwa hiyo wanapokosa huduma hiyo wakati mwingine wanajisikia aibu, wanabaki nyumbani. Kwa hiyo wanajua kwamba ukifika shuleni hakuna utaratibu wa kupata huduma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu elimu inatolewa na huduma hii inaendelea kutolewa, kwa hiyo inasaidia sana kupunguza utoro. Na hali hii inasaidia pia kuchangia taaluma, kupata taaluma kwa watoto wa kike. Na hii naweza kusema kwamba inajidhihirisha hata kwenye matokeo yetu ya kumaliza elimu ya msingi. Kwa miaka miwili nyuma, watoto wa kike wamepata ufaulu mzuri kushinda watoto wa kiume. Yawezekana ikaonekana kwamba ufaulu huu unatokana na kwamba huduma hii sasa ipo inawafikia. Kwa mazingira hayo wanakuwa hawana wasiwasi. Siku zote za masomo wanahudhuria.
Kwa hiyo mazingira hayo yanawafanya wanafanya vizuri kwenye eneo la taaluma. Kwa hiyo ni washukuru sana wakina mama wote walioguswa na hili na hasa wamama ambao wameshatengeneza utaratibu wa kuweza kupanua hii huduma kwa shule zote za manispaa ya Temeke. Naamini kwa kufanya hivyo watapandisha hata taaluma yetu ya Temeke kwa watoto wetu wa kike. Kwa hiyo niwashukuru wote na Mungu awabariki sana.
Jina, majina.
Majina naitwa Mwalimu Victor Kangati, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtoni.
Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi za HC. Kwa kweli leo nimesikia furaha sana kuwasaidia watoto wa kike kupata pads, kwa sababu hizi taulo za kike imekuwa ni changamoto sana kwenye shule nyingi. Mimi nimeenda mpaka shule za vijijini, mpaka Mwanza huko Misungwi. Kwa hiyo ukienda, tatizo kubwa watoto waingie darasani au wakiingia anakuwa hayuko huru, kwa sababu anakuwa labda amevaa kitambaa, anaogopa atachafuka. Kwa hiyo nikaona wao walivyonifuata wanawake wa Millennium, nikamwambia naweza kuwasaidia. Ni siku mbili tu ameniambia, lakini nikaongea na uongozi wa HQ Tanzania, nikaomba fungu. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia katoni 300 na tutaenda kuzigawa pale kwenye ukumbi wa Sabasaba. Nashukuru sana na nimefurahi hawa wamama, kitu walichokianzisha ni kitu kikubwa sana. Wameanzia kwa Mtoni na baadaye watakwenda kwenye shule zingine, na nitakuwa nao bega kwa bega. Ndio. Asante.